Kwa jina naitwa Ahmed Ali, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Nimelazimika kujitambulisha kwa sababu naona kuna watu wengi wapya hapa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo baadaye wasije kusumbuka kuniuliza unaitwa nani kaka. Kwa hiyo ni bora tu tukajitambulisha mapema. Lakini mbele yenu upande wangu wa kushoto tunaye Bwana Jimmy Masaoe, yeye ni meneja uendeshaji kutoka kampuni ya Betway ambao ni wadhamini wetu wakuu wa Simba Sports Club, lakini ni wadhamini katika tamasha letu la Simba Day. Kuja kwangu tunaye Bwana Ferdinand Kabyemela, yeye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka shirika la Posta Tanzania, na yeye vile vile ni mbia wetu katika tamasha la Simba Day. Na upande wangu wa mwisho kabisa kule ni dada Catherine Chami, yeye ni afisa kutoka Ncard, kampuni ambayo inauza tiketi za Simba Sports Club na kwenye mechi zote za ligi kuu ya NBC, kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kwenye tamasha la Ncard, la tamasha la Simba Day. Kwa hiyo wote hawa wako hapa, kila mmoja kwa wakati wake atapata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kimewasukuma kuongeza nguvu kwenye tamasha letu la Simba Day. Lakini wapo wabia wetu wengine ambao hawajabahatika kufika hapa hii leo, lakini ni sehemu ya wadhamini wa tamasha letu la Simba Day, na si wengine ni benki ya CRDB. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezea mambo machache kuhusiana na klabu yetu Simba Sports Club, hususan kuelekea katika tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day. Nyote mnakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kuitangaza tarehe hiyo na kuwaambia Simba kwamba siku yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha kongwe.